What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Busia. Watu wa Busia. Ukiwa Busia, unajua mahali wanaita Otimong. We are there. We are at your place today. We are working here on a beautiful 3-bedroom house. A house that I told you that we are building it in phases. Today, we are here on that stage of roofing. We started this house some 6 months ago, but roofing we started like less than a week. But we are here. We are almost done with woodwork. And I want you to see this, to see the work that we are doing. You know, sometimes roofing is not all about kuweka tu mabati venye mnaona mtu mwingine ameweka mabati, lakini pia hiyo woodwork venye hizo mbao zinajipanga. Not sure if you can see. You know, if you are going to use mabati ya Versatile, mabati ya Orientile, usipopanga hivi unapatanga mabati yako katikati imefanya kuingia ndani. Watu wengi hawajuangi ni kwa nini, lakini sababu ni rahisi tu. Huenda ule fundi amekufanyia roof ametumia shortcut. You know, in the field of construction there is one thing where you will find that if you are not steady, for example, our client here, if he is not steady, he's likely to get advice. Tukishajenga nyumba tumefikisha wall plate, you are likely to get advices za unapata fundi mwingine wa roofing sasa na come in, anaona nyumba anakuambia sasa mimi for example, mimi tuseme nimeomba labor 100K, fundi mwingine anakuja anaangalia anasema mimi nitafanya na 70. According to you my client, unaanza kuangalia, ai kweli si nikifanyia 70 nitakuwa nimebaki na 30. Ah, Isaac angoje kidogo, acha nifanye roof na huyu. But at the end of the day you will find that wewe ndio huwa tu unafika mahali unaumia, kwa sababu any fundi will use all tricks to ensure that amesave. Yani ile mali mimi ningetumia hiyo 30, yeye amesave, ametumia shortcut. So unapata kama mbao hazipangwi kwa hiyo interval yenye unaona kama hii yetu, the interval. So it's very essential that when you are thinking about roofing your house, you need to understand that roofing is always the finishing of any house. So you have to do it right. Sawa sawa. Doing it right means that ensuring that the slope, the height, the kila kitu, the king post ikue juu vizuri, ya height ikue juu vizuri, kila kitu ikue venye tumeweka hii, venye hii sasa iko. I want to go around this house. You look at the interval venye tumepanga mbao, tunazipanga moja kwa moja, moja kwa moja to ensure that our client at the end of the day, ile kazi tunamfanyia, number one, he will not suffer any kind of nini, leakage, number one. Number two, mbao unaona sisi tunanyorosha, so hakuna mahali utapata ati roof imejikunja, hatutaki hiyo. So kila mbao lazima inyoroshwe ndio iende juu. We are following all routes za roofing so that at the end of the day tunafanya kazi mzuri. We are that team that believes that good work gives more work. So lazima tukufanyia kazi mzuri ndio na sisi pia upate kutupatia opportunity ya kupata client mwingine na kufanya kazi venye inafaa. You look at our house, very amazing. This house, we are saying that building it up to this stage na uweke mabati, we are saying that our client will have used a total of 1.8 million Kenya shillings. I know it may look as if it's a lot of money, na mimi naweka hadi miscellaneous. The first phase, I gave you the breakdown and that it was at 950. It's a big house, the foundation saved, haikuwa na pesa mingi, so but 950 plus roofing is costing around 700,000, inatuletea 1.65, but I will say 1.8 ndio wewe ukiwa na hiyo ingine ikibaki hujapatia Isaac, hata Isaac chukua hii pesa, hapana, unaiweka wewe mwenyewe, sawa sawa. So this is our house, very amazing. As you can see, the ratio of our roof, the ratio of our wall and the ratio of our foundation inaingiana vizuri, and it's bringing a different texture around here. People who have done their houses here wakiangalia hii wanaanza kujiuliza, sitaki kupeana example na ya jirani, lakini inakuwa Inakuwa noma sana. Alafu pia tunaiba, najua huyu jirani hata hamjui mahali niko, but you see like huyu jirani hii mabati yake mahali alinunua bado pia waliamua wakujia rangi. Some of the things that I said even in my yesterday video that it's very essential that we try to avoid. Let's not go for cheap things. Sawa sawa. So you look at our house, very amazing. Mbao tumeitisha client na ndio hizo zinatandikwa. You know the time you are calling for this wood, kuna pia fundi mwingine atakuja kuambia mbao kidogo, uanze kujiuliza sasa Isaac alisema hii na huyu anasema hii na leba yake ni hii. Unaanza kuona good deal. You will go for that good deal, but at the end of the day utabaki ukilia. For us, we will do a good work. That is what we are pushing. I want to go around, I show you the work we are doing. We have finished with the face of the house. Ni huko nyuma wanaendelea. Sasa wako hapa kwa harakati ya kukula, wanakula chakula kidogo ndio wakuje waende kwa next step. Sawa sawa. So come with me, let's see. This is a beautiful place, a home coming up. This place we will realize that even hatuna site house. Hata site house yetu tunapikia hapo chini ya muembe. Tunatengeneza chakula chetu hapo. Alafu tunaenda. And also let me tell you that client ametusupport pande hiyo. Sawa sawa. We have a place where they are staying. Client aliturendishia nyumba hapa hapa karibu mahali vijana wangu wanakaa wakifanya kazi. We are after good work. As much as it may look expensive, ile kazi yenye sisi tunafanya, by the way also it is not expensive because you can imagine ati hii nyumba ikijengwa kutoka foundation, uweke wall plate venye tulifanya hivyo, ufanye roof, uweke mabati, ati inakucost around 1.7 million. And we have someone somewhere mwenye yeye amejenga for the ni nyumba, unapata hata hii nyumba ni kubwa kidogo, but utapata yeye mwenye anamjengea saa amefika milioni 4 kuweka hadi mabati. It's always a different case. Come with me, I show you what we are doing here. Very nice work, as you can see. Very amazing work. Ukiangalia the ratio, it's proportionate. Unajua pia mimi ni mtu nilikuwa, wale wamesoma na mimi wanajua mimi mambo ya hesabu sikuangi mchezo. So nilikuwa napenda ile topic ya proportionality, ile ulikuwa unasoma hizo vitu mpaka unasahau before umalize. So najua proportionate hapa na hapo na juu inaingiana vizuri. Look at our work, let me go around niwaonyeshe tu. Majamaa hapa wanakula, wanakimbia. You can see they are running from me. It's my team, the ones working here. Tuko hapa. So ukiangalia hapa nyumba yetu ndio hiyo hapo, iko sambamba. The team is here. Wamekuwa wakitengeneza chakula hapa. Venye najua tu ni ugali, sijui ni mboga gani. Hiyo ni nini? Kunde. Wanakula na kunde leo. Tutaambia client wanunulie kuku. Oya. Tutaambia client waletee kuku kesho. Nasikia sasa wakisikia hivyo. So hizi ndio mbao zetu ziko hapa, tunaendelea. Unaona pande ya nyuma tujamaliza, lakini lazima tupange mbao. Sisi client akue asikue, no shortcut. We have to do it right. And if I'm lying, you can see we are doing it right. We are doing it as I always say. Na client sijui kama hajakanyaga hii site tangu tuanze. I think let me call him nimuulize tu because pia mimi nakujanga kwa intervals. Nataka nini? Nataka nimuulize tu kama ashaikuwa hapa, but we are doing it right. I just want to confirm if I has ever been here since we started, so that pia mnaanza si ati tunasema tu.
Isaac, mambo?
Poa, nauliza tangu tuanze roof umekuja kweli?
Nimekuja.
Ulikuja lini?
Nilikuwa hapo, tulikuwa hapo na kina nani nikiwaletea roofing nails.
Oh. Siku moja?
Siku moja.
Okay.
Yeah, mbona?
Nimekuuliza tu. Nilikuwa nataka kujua.
Nimekuwa hapo tu siku moja. Nilikaa tu dakika 2, hata sikukaa the whole day. Piga story na kina nani hapo hivyo kidogo tu. Nikanunulia lunch alafu mimi nikachomoka.
Fiti, wameniambia wanataka uwatafutie kuku wakianza kuweka mabati.
Ah, hiyo ni lazima bwana. Hiyo ni lazima.
Haya, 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 asante.
Waambie hiyo ni lazima. Haya.
Haya, thank you. Nyinyi wenyewe mmesikia amesema alikuwa hapa siku moja akileta misumari. Na unajua akileta misumari inasema nini? Hata kazi haikuwa imeanza kwa sababu si tunahitaji misumari ndio tufanye kazi. Ndio ushikanishe hizi mbao unahitaji misumari. So inamaanisha ilikuwa tu ile siku za kwanza kwanza. But we are doing it right. As much as he's away, we have to do his work right. Mbao tunahakikisha tunafanya kazi venye inafaa. Ukiangalia hizi mbao utapata zimenyoroshwa vizuri. Kila mbao imeenda juu tunanyoosha. Ile imefanya kujikunja nje kidogo tunanyoosha. Ile kila kitu. So the theme of my team is that we have to do it right, because in construction, if you don't do it right, at the end of the day, it will disappoint you. Sawa sawa. So it's very essential that when you are planning or when you are thinking someone to work on your project, lazima upate mtu mwenye ako reliable. Na mimi si tu Isaac. You know now one thing that people need to start understanding is that I have tried to create yes, number one, I always call it signature. Nikiingia kwa hii nyumba, mkiangalia madirisha, mnaona. Alafu nao vijana wangu lazima tukue na misingi zetu, our foundation. Number one, people need to be honest. Number two, people need to do what they will wish ifanyike kwao. Sawa sawa. So sisi sasa, sisi wote, nikileta watu wa kujenga ni same, nikileta roof same, nikileta madirisha same. So we try our level best to ensure that we do your work right. Let me give you a tour of this house, this amazing house, so that you get to also understand. Hii nyumba inasemwa 1.6. Mmeona wenyewe niki add 700 plus 950 imekuja 1650 and 1.65, but mimi nitawaambia 1.8 ndio kama miscellaneous kakikua. Mmesikia nikiitisha kuku, hiyo ni miscellaneous inatoka hapo. Ukuwe na wasiwasi, sawa sawa. So wanakuja nikusalimia hapa. Niko na jamaa hapa. This is one of my fundis and is my cousin, by the way. So na nilijua na cousin yangu late. Salimia watu hapo bwana, wewe lazima usalimie. Haya, salimia viewers.
Mimi naitwa Mose, hapa tuko job, tunaendelea polepole.
Wewe unaitwa Mose.
Mimi naitwa Mose, kwa hapa kazi na tunaendelea polepole, tuko karibu kumaliza. Kama kuna ingine watupee tuendelee.
Tuendelee. Na tunachapa kazi even in absence ya client.
Hivyo.
Na tunafanya kazi mzuri. So this is our veranda, as you can see, and then you come in, we have our sitting room here, a spacious one, as you can see, very spacious. Ukiangalia juu, that is the woodwork. Najua mtu ataniuliza hizo mbao mingi ni za nini, but we have to tell you the truth. The kind of iron sheets that we are going to use, ukifanya mistake space ikuwe from one mbao to another, zisikuwe equal. Ukiangalia hii, for example, tutumie hii line, utajua hiyo ni kama 1 feet and a half, 1 feet and a half mpaka juu, so that mabati ikikuja kulala haina space ya kutengeneza shimo katikati. The problem that you are facing with your roof is that maybe you used someone mwenye alikupatia good deal, number one. Hata wengine hawapewangi good deal, wengine inakuanga tu shetani, kwa sababu you will find, and I will say this here, you will find someone knows Isaac's Insights. Mtu kwa mtu, ananijua tu huyu jamaa anafanya construction, si ndio? Na yeye anaenda tu kuokota anything kwenda kufanya kazi yake. Unaanza kuita Isaac's Insights time kazi yako ishaharibika. So sometimes sielewangi kwa nini mtu aone tunafanya kazi mzuri, afike anataka kufanya yake, alafu aenda akuwe convinced na mtu amwambie I know someone cheaper than that. Sometimes it's a blunder that we are doing na inaweza to cost kabisa. If you want to construction to be cheap, do it right. If this house is not done right, it will be more expensive than the amount that I'm stating here. Believe me you. Kwa nini? Najua, if kindly comment on the comment section below. Maybe umejenga nyumba yako, wacha nipeane tu ndio ukicomment unasema, but maybe umejenga nyumba yako na ilikuwa ndogo ya hii na ulitumia more than 2 million. Just comment. Na unaweza pata ulikuwa unanijua.
Kuna wale wamenijua juzi, so huyo andangoja kidogo. Then we have our dining. So our sitting room is there, measuring 19 by 19, as you can see, very spacious with a nice window, good door, mawe iko sawa sawa. And then we come here, we have our dining room. This is our dining room, very spacious also. Look at it, very spacious. And then we have our kitchen here. This is our kitchen. Iko hapa, ndio hiyo vizuri, with the exit door here. Look at that kitchen, very spacious. And then we come here, tunakuja hapa, tunaangalia hivi. This is our rear porch, also very nice, very good. And then we come, our kitchen, of course, it's en suite. Tuliweka hapa suti, en suite na ndio suite. Oh, tuko hapa na pantry sasa. Kitchen yetu is en suite, meaning it has a pantry there. And then I'll go to master bedroom because those are areas, sitting room, your kitchen are areas, and then master are areas that for me, I always emphasize, let's give equal spacious too. Usiweke ka kitu kadogo uanze kuregret. Come, let's go to the master. Sasa hapa mbao hazijaekwa, lakini ndio kazi bado inafanyi, so don't worry. By the time tunaweka mabati lazima ikuwe inafanana na huko mbele. Sawa sawa. Then this is our master. Look at that master. Very spacious. Iko spacious mzuri na iko na madirisha kubwa. Ndio hiyo hapo. And then of course our master is en suite. You come here. Tuko na hii, tuko na hii, ndio hiyo inaingia hapo. Walk-in closet of course. Alafu tuko na washroom iko hapa. Tutakuwa tunaipanga hapa. I hope you are seeing this well. Sawa sawa. And then let's go on the other side of the house. Niwaonyeshe tu. Here we come. When you come here, you will find that we have toilet and then shower. Alafu sinki ya kuosha meno inaweza wekwa nje, itawekwa nje possibly either here or here. Sawa sawa. And then we have our bedroom one. Look at that bedroom one, very spacious. This is 13 by 13. Very spacious room with a big window. Of course, this madirisha tucheze nayo. Hata ule ndugu yetu wa kufanya madirisha akikuja anatupea hiyo measurement. Client anajikaza kidogo. We told this client that, hey, listen, the house we are building isikuwe nyumba yenye tena utaanza kutamani kujenga kesho. So let's do it right. Hata kama kanakula pesa kidogo. But unaona sasa hiyo sitting room, hii nini? Unajua kuna watu sitting room zao zinatoshana hivi. Na si ati na joke. But you can see hii ni bedroom iko hapo. Hizi tuka separate. And then here tuko na hii pia inapima hii 9 12 by 13, also with a very nice window there, of course. So our client is building here a house that to me I'll call it a retirement home. It gives you the space, it gives you the beauty, of course. As you can see, we are going to the roof. Mmeona hiyo roof ikishawekwa mabati sasa kataingia katanyooka vizuri sana. But as you can see, ni kazi hii tunafanya. We are not just saying, but we are doing. My company inajaribu. Unajua kampuni ni ile wale wanaanza tu foundation, tuweke wall plate under my watch, then we do the roof. Tukishamaliza roof, we'll come in tuchome madirisha na milango. And we are still asking our client, I understand that the cost that we are going to give you on windows and doors, it may look expensive, but please just go with us. Ukienda na shortcut, tutakuja hapa upate uko na dirisha kubwa namna hii, lakini mesha ile chuma imetumika ni ile chuma ndogo. Sasa ukiweka dirisha kubwa uweze weka chuma ndogo, inafaa iende na dirisha ndogo. Chuma kubwa inaenda na dirisha kuu. So just give us opportunity to work on this house so that at the end of the day mwenyewe utaridhika. Yaani sisi tukimaliza kazi yako tukitoka, mwenyewe unakaa hivi unasema yes, as much as I spent that extra shilling. And to me, I will repeat, ni extra shilling time bado tunafanya. But when you start getting that fulfillment, I usually use cars. Si nyinyi mmeona mtu ako na Mercedes ni kadogo tu kanakimbilia chini, lakini kabei inatoshana na ile ya Prado. So you begin, we try to give you the best.
The best that we can. And that is why my roofing guys are here every day grinding. Hapa hapa hawajamaliza, lakini mbao zinafaa zipangwe hapa zifanane na huku. Sawa sawa. It is called a journey of construction. You can always reach out on 07 90 93 28 78 just to get these amazing services. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki watu wa Busia. Mimi nasema thank you for giving us this noble opportunity. We are working here. Kuna nyumba ingine pia tunajenga hapa hapa Nambale. So tunasema Mungu ametubariki na watu wa Busia. Pia tungependa tutakuwa tunaingia Mombasa. Watu wa Mombasa pia mtukaribishe. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. For this or for similar services, just reach out. We have a team. The whole team. Sahi wale wa gypsum najua wako pale Meru wameanza mambo yao. Wa tiles ndio wako na break kwa sababu wanangoja Meru wamalize ndio waanze kuweka tiles pale. So pia ukiwa unataka, uko na tiles unataka tuweke, namba ni 0790 93 28 78. Please make us look busy. Make us look busy. Tupatieni kazi, sisi tutawapatia. We will deliver as we always promise. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. High roof and then mabati pia. Hiyo kampuni kwanza inafaa ianze kunilipa because the way I always advertise it, I think inafaa ianze pia kufanya kitu. Ama tuitumie Mzee Raila aende huko negotiate on our behalf. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.